Kwa upande wake, Rais William Ruto amesema serikali itazingatia uamuzi wa mahakama kuhusu ukusanyaji wa ushuru wa nyumba za bei nafuu na kuongeza kwamba serikali itaweka mikakati inayohitajika kulainisha mpango huo na sheria. Aidha, amesema mradi huo utahakikisha kwamba kila Mkenya anapata nyumba ya kisasa kwa bei nafuu na kusaidia kutoa nafasi za ajira. Mwanahabari wetu Stephen Letoo ana taarifa hiyo kwa kina.
Mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu umeteleza mahakamani baada ya majaji kutaja mradi huo kuwa kinyume na katiba. Rais William Ruto akisema japo mahakama imekosoa ushuru wa asilimia 1.5 unaokatwa kwenye mishahara, utahakikisha kuwa sheria imefanyiwa mabadiliko ili kuweka ushuru huo sambamba na katiba.
I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years. Because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us.
Rais Ruto aidha amesema kuwa mradi huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utasaidia serikali kupunguza ukosefu wa ajira nchini.
The young people out there, unless we create real opportunities. And we used to talk about we're going to grow the economy and the economy is going to create jobs. It's now beyond that. We have to be deliberate. We have to be intentional about where we are going to create those jobs.
Naibu wake Rigathi Gachagua akizungumza katika kaunti ya Kwale amewataka majaji kuangazia suala hilo kwa kina.
I am aware that people have gone to court to try to suspend the housing levy and to sabotage the housing program. Much as we respect the independence of the judiciary, I want to request our judges to exercise judicial discretion and not sabotage that program.
Naibu Rais aidha amesema ushuru wa nyumba unapania kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki nyumba ya bei nafuu.
That program will dignify the people of Kenya. It is the desire of every Kenyan who live in an urban center to own a home one day. Shelter is a constitutional requirement. We want Kenyans to have shelter.
Rais William Ruto tayari amezindua miradi kadha wa kadha kote nchini na kutaja miradi hiyo kama mojawapo wa mpango ya kukwamua uchumi wa Kenya kwa kuwapa vijana kazi. Kwa sasa serikali ina hadi Januari mwaka ujao kurekebisha sheria hiyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.